Na usalama ya Bunge, mwenyekiti wa Bunge, mbunge wa Ilala na mwanasimba mahiri ambaye ndio mgeni rasmi katika mkutano wetu wa leo, ndugu viongozi mliowakilisha TFF, bodi ya ligi, msajili, mwenyekiti wa baraza la michezo, ndugu wanachama wa Simba Sports Club, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, amani iwe juu yenu. Asante sana. Naomba nianze hotuba yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa kutuwezesha kuhudhuria mkutano huu wa leo tukiwa salama. Lakini zaidi ya hapo tumshukuru zaidi Mwenyezi Mungu kutujalia afya na uwezo wa kuweza kushiriki mkutano huu kihistoria. Pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hayo, basi tuwaombee wale wenzetu ambao wana matatizo ya aina mbalimbali ya kiafya na kadhalika, basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika hayo yanayokabiliana nayo, na zaidi na sisi atujalie tuwe na uwepesi katika yale ambayo yana heri na sisi. Ndugu zangu, pamoja na salamu hizo, mwaka huu kwa wanachama, wapenzi na washabiki wa Simba ulikuwa ni mwaka mgumu sana. Tumepoteza wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki. Tunao wanachama mahiri ambao walijitolea kwa nguvu zao, maarifa yao na uwezo wao wote. Si rahisi sana kuweza kuwakumbuka wote, lakini naomba mrizie niwataje wachache kama uwakilishi. Tumempoteza rafiki yetu, mzee wetu Saidi El Maamry, mwanachama mwenzetu wa Simba. Tumempoteza mpiganaji na mpambanaji wetu Shabani Nyaa. Tumempoteza ndugu yetu mwenzetu sana Hassan Bantu, lakini pia tumepoteza ndugu yetu Kuwayawaya Steven Kuwayawaya. Zaidi ya hapo, kama utangulizi ulivyokuwa, tumepoteza mjumbe mwenzetu wa bodi ya wakurugenzi wa Simba aliyejitolea nguvu, mali na uwezo wake wote kuhakikisha Simba inapata mafanikio. Kwa sasa hatuna zaidi ya kufanya kuwaombea Mwenyezi Mungu awapokee kuwa miongoni mwa wema na awafanyie wepesi katika hayo ambayo yako mbele yake. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kukubali maelezo na maelekezo yaliyotolewa na mgeni wetu rasmi. Kama tunavyofahamu, mkutano wetu huu ni wa kikatiba ambayo inatuelekeza kuwa na mkutano mkuu wa mwaka miezi minne baada ya mwaka husika, kwa maana kwamba tunatumia kalenda ya kiserikali. Kwa hiyo baada ya miezi minne lazima tufanye huo mkutano. Mkutano huu unategemea sana mawazo yenu na baraka zenu kwa mambo mbalimbali yanayohitaji maamuzi kwa manufaa na mustakabali wa klabu yetu. Hotuba yangu fupi italenga mafanikio na changamoto kwa ujumla, lakini pia naamini ripoti ya mwaka ya mtendaji mkuu pamoja na sekretarieti yake watakayowasilisha itaingia kwa undani zaidi kueleza taarifa za utekelezaji wa mambo muhimu na ya msingi. Pamoja na hayo, kwa uchache naomba nieleze yafuatayo. Kwa sasa, tofauti na mazoea tuliyokuwa nayo wanasimba kuwepo pale katika majengo ya mtaa wa Msimbazi, majengo haya kwa sasa yamebadilishwa na kuwa ni sehemu ya kitega uchumi. Kipindi kabla ya mabadiliko haya kufanyika, jengo yote mawili yalikuwa yanaweza kuingizia kipato cha shilingi milioni 200 kwa mwezi, kwa mwaka. Lakini kwa sasa tumeweza kupata kipato cha shilingi milioni 500 ambayo ni zaidi ya ongezeko la 150%. Pongezi za kipekee tuupe mtendaji wetu pamoja na management kwa kuweza kufanya mabadiliko haya. Hata hivyo, baada ya kukutana na kupata maelezo na maelekezo kutoka kwenu wanachama, tumeelekeza management Izungumze na mwekezaji yule, tutajenga ukumbi na ofisi za Simba ndani ya majengo yetu yale, ili vikao vyetu na wale ambao watapenda kutembelea klabu waweze kutembelea, na hilo litafanyika muda mfupi kuanzia sasa, na tunaamini kabla hatujafika mwezi wa Januari litakuwa limekamilika. Pamoja na kupata mafanikio haya, klabu yetu inaendelea kuangalia namna ya kuweza kutumia vitega uchumi vya majengo na rasilimali ambazo zinaelekezwa juu ya ardhi kama kuwa ni njia ya kuongeza kipato. Kwa hiyo tunaomba mridhie tufanye tathmini na tuendelee kuweka mipango mizuri ambayo tutawashirikisha ili kuweza kuongeza kipato cha klabu yetu. Klabu yetu iko katika eneo zuri, majengo yetu yako katika eneo zuri, tofauti na wale ambao wako katika eneo ambalo lina mbu wengi mpaka sasa hawajui jinsi ya kuweza. Tunaamini kabisa Mheshimiwa Zungu amekuja hapa kusema kwamba kweli tuna tatizo la kimazingira, tunakubaliana nalo, na wewe ni mbunge wetu Ilala, tunaomba upeleke mapendekezo maeneo yale yote wakazi wahamishwe ili iweze kupandwa miti kusaidia kuongeza. Simba mwaka 1936 vijana wa Dar es Salaam pamoja na wazee waliokuwepo walianzisha klabu hii nzuri tunayoipenda sote. Dhamira sio tu kuzika na kuzikana au kuwa na sehemu ya kukutana, lakini pia ni kupata burudani ya soka, hususan nyakati za jioni, hata asubuhi kwa wale ambao walikuwa wanaona zile mechi za asubuhi kipindi cha Karume, uwanja wa Karume. Sasa niseme tu kwamba ninaamini maelezo mazuri na utekelezaji wa ziada kuhusu mipango na utendaji wa timu yetu, CEO pamoja na timu yake watakuja kueleza, lakini mimi naomba nigusie kwa uchache. Kwa sasa timu yetu inakabiliwa na mashindano ya kitaifa kwa maana ya ligi na michuano mbalimbali kama vile Azam Federation, lakini pia bado tuko kwenye mashindano ya kimataifa. Tunategemea kwamba wiki ijayo tarehe 28 tutacheza mechi na Red Arrows ya Zambia hapa Dar es Salaam, na tarehe 5 tutaenda kurejeana nao kule Zambia. Tunawaomba sana muendelee kuipa ushirikiano timu yenu ili iweze kufanya vizuri. Kufanya vizuri kwa Simba ndiko kunaleta jeuri hata kwa wengine kuweza kuonekana na wakatoa maneno hayo. Kwa mashindano haya yote ambayo tunayashiriki, kama ilivyo malengo makuu ya Simba Sports Club ni kushiriki mashindano na kuhakikisha tunashinda na kupata mataji na vikombe. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kushirikiana kuhakikisha lengo hili rasmi linatekelezwa. Labda kwa ufupi tu niseme kwa michuano ya ndani, mwaka jana tulianza ligi vibaya, lakini mwaka huu mpaka sasa tumeshacheza mechi 6, hatujapoteza mechi, tumetoka draw mechi 2, tumeshinda mechi 4 na tunashika nafasi ya pili kwenye ligi. Timu yetu Simba Sports Club tunasimama mbele ya hadhara, tunawaambia wale wote ambao tunashirikiana nao, tunashindana nao, hatufanyi mipango nje ya uwanja. Ni imani na lengo rasmi la uanzishaji wa klabu, tucheze mpira uwanjani, tupate ushindi uwanjani. Hawa ambao wanawekeza, kwa kweli mimi sijawahi kuona tangu nizaliwe, sina umri mkubwa, lakini sijawahi kuona katika maisha ya soka penalty inapigwa na watu wanane. Hili kwa kweli ni jambo ambalo kwa kweli vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tunajua wapo. Haya mambo yachunguzwe kwa kina, yanaweza yakaleta maafa, yanaweza yakaleta maafa. Mpira umewekwa kwa mujibu wa taratibu zake, zipo sheria zinazosimamia mpira. Haiwezekani kwa matukio kama haya alafu vyombo vikakaa kimya, haiwezekani. Hili ni jambo ambalo halikubaliki.
Simba! Alafu hawa ndio wanaotoka mbele za watu na nyinyi mnapata wasiwasi, wanasema sisi tumeandaa mipango. Mipango gani? Na nyinyi mnapata wasiwasi, sisi hawawezi kutushinda, wamepigwa hapa, wamepigwa nje, lakini sisi tunawapiga watu hapa, tunawapiga ndani. Inatokea bahati mbaya tunapoteza, lakini kwenye wastani tukishiriki mashindano ya ndani na nje tunashinda vizuri. Ndugu zangu wanachama wa Simba, kikatiba kwa sasa klabu yetu bado ina utambulisho wa wanachama kwa kutumia kadi. Katika hili, bodi ya Simba na viongozi wenzangu tumefanya tathmini ya kina, lakini mambo matatu yamebainika. La kwanza, wapo wanachama ambao wana kadi za zamani lakini zilipotea na hawakuwahi kupatiwa kadi mpya. La pili, kadi yake ya zamani aliyokuwa nayo haikuweza kuingizwa katika kumbukumbu rasmi za klabu kwa sababu ambazo inawezekana zikawa. Lakini pia lipo kundi la watu ambao wamelipa fedha ile ya ada 32,000 na zaidi wengine, lakini hadi leo hawajapata kadi zao. Uongozi umeyazingatia haya na tuwahakikishie tutayafanyia kazi haya mambo katika kipindi kifupi kijacho. Wale wote ambao wana risiti na wana ushahidi kwamba wamelipia kadi zao, wana kadi zao za zamani, zote zitaingizwa kwenye kumbukumbu rasmi za klabu na watapata haki wanayostahili. Lakini tutoe angalizo tu, kuna wengine walipeana fedha kishemeji, kampa dada yake, kampa shangazi yake, kampa mjomba wake, kampa babu yake. Sasa hizi sisi kwenye kumbukumbu zetu wa klabu hazipo. Kwa hiyo mtafute namna ya kuyamaliza huko, msitutie sisi kwenye lawama. Simba, ufunguzi wa matawi. Uwepo wa matawi ni jambo linalokubalika kikatiba. Matawi ni sehemu ya uongozi kamili wa Simba Sports Club. Uongozi unathamini haki ya kikatiba. Pamoja na thamani hiyo, inasisitizwa tuwe na wapenzi wengi wa Simba katika matawi yetu, kwa maana kwamba tunashirikiana na wenzetu wa Equity katika utengenezaji wa mfumo huo wa washabiki, na hawa washabiki ndio ambao baadaye watakuja kuwa wanachama kwa vile ambavyo itakubalika au itakapotolewa mwongozo na uongozi wa Simba. Kwa kufanya hivyo, kuwa na mashabiki na kujenga matawi yenye nguvu, tutaweka Tanzania ya kizazi kijacho yenye wapenda Simba wengi kuliko klabu nyingine yoyote, na kimsingi tunataka Tanzania nzima iwe Simba tu. Kwa hiyo mpango mahususi unatayarishwa kwa kila mkoa kuwe na tawi na ofisi ya mkoa inayotambulika. Tumebaini kuwa kuna baadhi ya mikoa iko nyuma kiwanachama, pia tutaendelea kusensitize ili tuweze kuongoza katika hilo. Jambo jingine, uendelezaji wa Mo Arena pale Bunju. Mo Arena ni uwanja wetu ambao tunautumia kwa mazoezi ya timu zetu na kucheza mechi za majaribio, na hata leo tuna mechi pale, tutacheza na DTB. Kwa hiyo wale ambao watapata nafasi mida ya alasiri wataweza kwenda kushuhudia, lakini pia timu zetu za wasichana kwa maana ya Simba Queens wanashiriki pale. Ni uwanja ambao umepangiwa kujengwa kwa awamu mbalimbali, kuwepo na hostel, mabwawa ya kuogelea, kituo cha kuhifadhi watoto na kuongeza idadi ya viwanja katika maeneo yale. Pamoja na mambo haya yote, tunatarajia kuwashirikisha katika mpango wa ujenzi wa ukuta, na tutaangalia namna bora ambayo wenzetu wa management watatushauri kuweza kuwashirikisha katika hilo. Mipango yote inaenda vizuri na tuna mashirikiano na vilabu vingi vya Afrika, nadhani CEO atakuja kuzungumza. Pamoja na mambo mengine, naomba nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati Kwa bodi ya wakurugenzi, dawati la ufundi, wachezaji, special team, wanachama, washabiki wote, pamoja na viongozi wa zamani kina Mzee Dalali, ndugu Nyange na viongozi wenzio ambao hawakuweza kuhudhuria hii leo. Mmekuwa mkinipa ushirikiano na mkiipa ushirikiano club, lakini pia tutoe shukrani za dhati kwa wote ambao wanashiriki katika jitihada za kuhakikisha timu yetu inafanya uzuri. Lakini katika hili nitoe pongezi sana. Bado tunaendelea kufanya tathmini nani aliongoza katika msimu uliopita, maana kuna Songea, kuna Kigoma, kuna Mwanza. Hawa Dar es Salaam hawawezi kuingia hiyo kwa sababu kila siku nyinyi mnatia fora, lakini hawa wenzetu wa mikoani wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwa hiyo pamoja na mikoa mingine, lakini niwapongeze na kuwashukuru sana. Tukifanya vizuri, tukitengeneza mambo mazuri, timu ikafanya vizuri bila kuungwa mkono na ninyi, timu hiyo inakuwa haina maana wala haina faida yoyote. La mwisho, pamoja na mambo mengine katika hili la ushirikiano, mimi na viongozi wenzangu tuko tayari na tunapenda sana kukosolewa, lakini tunawaomba, tunawaomba, tunawaomba mtukosoe, mtusahihishe, hata wachezaji tuwakosoe na kuwasahihisha kwa staha, na huo ndio utu. Mimi utakaponitukana ninaweza nikavumilia, au ukinitukana nikashindwa kuvumilia. Wengine unapomtukana unazidi kumtoa nje ya mstari. Kwa hiyo ni vizuri tukajenga utamaduni wa kukosoana kwa staha. Hilo ndio ombi ambalo nilidhani niliwasilisha. Kwa kuhitimisha, naomba Simba iendelee kuwa nguvu moja, hakuna kulala. Kwa kipekee tunapenda kuwashukuru wenzetu wa serikali kuu kwa maana ya Wizara ya Michezo, Baraza la Michezo, TFF, Bodi ya Ligi, vyombo vya habari, vyama vyetu ambavyo sisi ni wanachama kwa maana ya DRFA, IDFA, TAFWA na kadhalika. Ninawashukuru sana, ninawaombea sana kwa Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rais na kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu awabariki viongozi wote wanaotuongoza na Mungu awabariki nyote ambao mmejaliwa kuhudhuria mkutano huu wa leo na wale ambao wako nyumbani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana mwenyekiti. Katika sehemu ya hotuba yake ameomba Simba iendelee kuwa nguvu moja. Simba! Bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe afisa mtendaji mkuu.